Hii ni event ya nne. Event ya kwanza ilikuwa mwaka wa 2016, na hiyo mwaka tuliita msanii ambaye anaitwa Dazlah. Event ya pili ikakuwa mwaka wa 2017, tukaita msanii ambaye anaitwa Fat S. Kukakuwa na event mwaka wa 2018 ambapo tuliita msanii ambaye anaitwa, kulikuwa na msanii ambaye anaitwa, tulikuwa naye Dazlah ambaye alikuja mwaka jana. Pia tukakuwa na wasanii ambao wameanza kuiga kuimba wengi ambao tuliwaita hapa hivi. Tukakuwa na msanii wetu hapa mwanafunzi ambaye ako kidato cha pili kwa saizi, yoita Stamina, ni msanii wa juu. Pia tukakuwa naye Chikuzee alikuja mwaka jana, tukakuwa naye pia Ali B ambaye alikuja mwaka jana. Mwaka huu kwa sababu ya kwa mwaka jana kwa mwaka ambao ulifana sana, mwaka huu pia tukaonelea pia tuwaitie msanii ambaye anakuwa na anaendelea kuzidi kukomaa katika industry ya music na ambaye ni KELECHI. Pia ambaye tuna msanii ambaye pia ni msanii wa Mombasani.
Hebu kwanza hapo umeniambia story za Stamina. Huyu Stamina ni yule ninayemjua mimi, Stamina ama Stamina gani?
So kunaye Stamina ambaye ni mwanamuziki katika shule hii, alijiita jina Stamina kwa sababu yule ambaye anamuiga, yule ambaye anataka kuwa na kama yeye ni msanii Stamina. Sasa
Okay, sawa. Lakini hebu tuambie, tumeona kwamba yani hii event kidogo imetanuka, amealika mashule nini, watu mbalimbali wamehudhuria katika event. Hebu tuambie kitu gani ambacho mnanufaika nacho mpaka mnaweza kufanya kitu kikubwa kama hivi?
Okay, katika event kama hii ukiangalia katika idara ya elimu na idara ya masomo yatueleza ya kwamba tuwe na wanafunzi tuweze kuwaelimisha kile wakati wa darasani, tukawafunza wakakuze kielimu, pia tukawakuze talanta yao. Hakuna kile cha msingi ambacho tutafaidika nacho, ila tutaka wanafunzi waka discover their talents kisha wa work their talents, kwa sababu tulikuja tukagundua ya kwamba baada ya hapa pia talenti ya mtoto yote itakuja mlipa baadaye.
Hebu tuambie, katika kuandaa hii event kuna vitu vingi vinahitajika, mastage manini manini na vitu mbalimbali, si ndio, ambavyo vinagharimu pesa. Je, hizi pesa wanachangia wanafunzi ama kuna wafadhili ambao wanasimamia?
Now, kwa kuhusiana kuandaa siku kama hii, wanafunzi wenyewe walikubaliana ya kwamba kuna kile kiwango kidogo ambacho watakuwa wakitoa kila mwaka, ambapo tena hapo kuna wale ambao wahifadhi ambao wametusaidia sana. Hifadhi wa kwanza alikuwa ni Equity Bank, aliweza akatusaidia. Wa pili alikuwa ni Post Bank, aweza akatusaidia. Watatu ni mama ambaye anataka kuwania Women Rep mwaka 2012, alijitokeza pia akatusaidia.
Anataka kuwa Women Rep 2012. Anataka kuwa ama alikuwa?
Pole, samahani. Anataka kuwa Women Rep mwaka wa 2022.
Oh, 2022, 2022. Okay, fine. Na huyu alikuwa umetuambia ulikuwa unaitwa teacher nani?
Ababu.
Ababu kutoka hapa Kaya Tiwi Secondary.